Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 14 ya simulizi inaitwa Kiapo cha Jasusi iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 13 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Jeff kufanikiwa kumuua kabisa Queen kwa sumu kwa maelekezo ya Teddy, sasa siri ilikuwa hatarini kujulikana mara baada ya mwili wa Queen kupelekwa hospitali kwa ajili ya kupimwa. Na ili siri isipate kujulikana, basi Teddy alikuwa anamshawishi Jeff awamalize wenzake wote pale Arusha akiwemo Noah. Je, Jeff atafanikiwa kuwamaliza wenzake wote wa Chita pale Arusha? Chanzo cha haya yote tunajua ni Teddy kujificha asijulikane kama alikuwa amewasaliti wenzake. Mimi naitwa Felix Mwenda na tunaanzia hapa hapa ambapo Teddy alikuwa anamshawishi Jeff amalize wote pale Arusha. Teddy, tafadhali mimi naomba usinishawishi nikafuata mawazo yako ambayo sielewi kabisa yatakupeleka wapi. Tunafanya kazi yetu kwa manufaa ya taifa, Teddy. Tunaua watu ambao ni hatari kwa manufaa ya taifa letu. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Hebu fumbua macho yako Jeff. Haya yote ambayo tunafanya ni kwa ajili ya mtu mmoja tu. Tumeajiriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye ambaye tunamfanyia kazi kwa maslahi yake binafsi. Tunaua watu ambao yeye ameelekeza kwamba wauawe. Tutaua watu na mwisho wa siku tutauana sisi wenyewe kwa wenyewe. Please naomba nisikilize Jeff, na ufanye kila kitu ambacho mimi nataka ufanye. Na kuahidi kwamba nitakulinda na hakutakuwa na tatizo lolote ambalo litakupata. Mwisho wa sakata hili utanishukuru kwa haya yote ambayo nimekuambia. Fuata maelekezo yangu uwe hai na ufurahie maisha mapya, ama puuzia tu maelekezo yangu na uyeyuke katika pipa la asili kama vile ambavyo tunawaeyusha wenzetu. Utatafakari na kisha utanijulisha maamuzi yako. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Teddy, tafadhali sana naomba kwanza usikate simu. Usikate kwanza simu Teddy. Mimi nitafanya kweli kama ambavyo umenielekeza, lakini naomba nihakikishe kwamba nitakuwa salama mara baada ya kutekeleza jambo hilo. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Niamini mimi Jeff, utakuwa salama kabisa, na ukimaliza nijulishe haraka sana na kisha nitakupatia maelekezo. Alizungumza pale Teddy na kisha kukata simu ile. Upande wa pili huku Arusha, Tanzania, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Karibu sana Arusha, Madam Kamelita. Alikuwa anazungumza pale Salha, na huku alikuwa anamkaribisha mwanamke ambaye kwa haiba yake haikuwa na kazi ngumu kabisa kugundua kwamba ni mwenye kujiweza kweli kweli kiuchumi. Nashukuru sana Salha, alizungumza pale Kamelita, na Salha alichukua sanduku lake akalikokota mpaka kwenye gari na kisha aliondoka kuelekea Arusha. Pole sana kwa yote aliyotokea Salha. Kamelita alianzisha mazungumzo mara baada ya kukata kona na kuingia barabara kuu ya kuelekea Arusha ambako alitokea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Nashukuru sana madam, alijibu vile Salha kwa ufupi tu. Vipi lakini maendeleo yenu, mnaendeleaje? Sisi tunaendelea vizuri kabisa madam. Ivan naye pia anaendeleaje? Naye pia anaendelea vizuri kabisa madam, alikuwa anajibu vile Salha. Nilipopata taarifa hizi ikanilazimu nije mimi mwenyewe huku Arusha kusudi kufuatilia maendeleo yenu. Hatuwezi kukaa mbali na nyinyi wakati sisi ndio waajiri wenu. Kwa hivyo tunapaswa kuwa na nyinyi karibu kusudi kuhakikisha nyote mnakuwa salama. Alikuwa anazungumza vile Madam Kamelita. Tunashukuru sana madam kwa kuja kututembelea, alizungumza vile Salha, na huku alikuwa anakanyaga mafuta na kuongeza mwendo wa gari. Ni kitambo sana sijafika Arusha, naona kumejengeka kweli kweli siku hizi. Ni kweli kabisa madam, maendeleo kwa sasa ni makubwa sana hapa Arusha. Arusha sio ile ile ya miaka ile. Alikuwa anajibu vile Salha, na safari ilikuwa inaendelea kimya kimya mpaka walipoingia jijini Arusha. Madam Samani, utapenda kufikia hoteli gani? Aliuliza vile swali Salha. Mimi sifikia hotelini. Nitafikia mahali ambako mnaishi nyinyi, alizungumza vile Kamelita. Mahali ambako tunaishi sisi?
Ndio, nitafikia nyumbani kwako Sala. Vipi, kwani kuna tatizo lolote? Hakuna tatizo lolote madam, lakini nilikuwa nafikiria kwamba ingekuwa ni vizuri endapo ningefikia hotelini kwa ajili ya usalama. Mimi pamoja na Ivan tunawindwa sana hivi sasa, kwa hivyo sio vyema sana kuwa karibu na sisi kwa sababu utakuwa unajiweka katika hatari kubwa madam. Mimi sijali kabisa Salha, na siwezi kuwa katika hatari nikiwa na nyinyi. Hatari nitakuwa nayo kama nikiwa peke yangu hotelini. Tuelekee tu mahali ambako mnaishi, hakuna shida. Alikuwa anazungumza vile Madam Kamelita na Salha ni kweli alifuata maelekezo yake. Walifika katika nyumba ambayo alikuwa anaishi Salha pamoja na Dastani. Salha alishuka na kisha kwenda kufungua geti na kisha aliingiza gari ndani. Karibu sana Madam Kamelita, hapa ndipo ambapo mimi na Ivan tunaishi kwa sasa. Wow, ni sehemu nzuri sana. Hapa ni kwako ama mmekodi tu mnalipa kodi? Hapa sio kwangu madam, ni nyumba ya rafiki yangu, yuko nje ya nchi, lakini mimi ndiye ambaye nilijenga. Nyumba yangu mimi iko Kisongo huko. Okay, sawa, vizuri. Nimependa sana hii nyumba, ni nzuri sana. Alikuwa anazungumza pale Madam Kamelita na Salha akamkaribisha mpaka ndani. Lakini kabla yote nataka kumwona Ivan. Alizungumza pale Madam Kamelita. Salha ni kweli kabisa alimpeleka kwenye chumba ambacho alikuwemo bwana Dastani. Ivan, alizungumza pale Kamelita na kwa alikuwa anatabasamu mara baada ya kumwona Dastani alikuwa amelala kitandani. Madam Kamelita, karibu sana Arusha. Salha aliniambia kwamba unakuja, nimefurahi sana kukuona. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Furaha napaswa kuwa nayo mimi Ivan kukuona tena ukiwa mzima kabisa kama hivi. Pole sana kwa matatizo yote aliyowapata nyote, na hongereni sana kwa kazi kubwa sana na nzuri ambayo mmeifanya. Tunashukuru sana Madam Kamelita. Vipi lakini maendeleo yako kwa sasa? Aliuliza pale Kamelita. Kwa sasa mimi naendelea vizuri kabisa madam. Namshukuru sana Sala kwa kumleta daktari ambaye amenihudumia vizuri sana mpaka sasa. Nafurahi sana kusikia hivyo. Sala, mpigie simu daktari mtaarifu kwamba nahitaji kumuona. Nahitaji kupata uhakika kutokea kwake kuhusiana na afya ya Ivan. Alikuwa anazungumza pale Kamelita na Sala kweli alimpigia simu Dr. Victor na kumtaka afike pale nyumbani mara moja. Umekuja kufanya kitu gani Arusha madam? Hauogopi kabisa hatari iliyoko huku? Dastani alimuuliza vile swali Kamelita. Mimi siogopi kabisa hatari yoyote ile. Mimi naamini kabisa kwamba niko salama pale ambapo nakuwa na nyinyi karibu. Kwa ufupi, nimekuja kufuatilia maendeleo yenu na kuhakikisha kwamba nyote mko salama. Kilichotokea jana kusema kweli kimenipatia mshtuko mkubwa sana. Sitaki hata mmoja wenu apatwe na tatizo lolote ile. Kwa hivyo nimekuja mwenyewe kabisa hapa Arusha kuhakikisha kwamba nyote mnakuwa salama, hasa wewe Ivan ambaye utarejea nyumbani muda si mrefu. Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba unarejea nyumbani ukiwa mzima wa afya kama ambavyo ulikuja. Nashukuru sana madam kwa kutujali kiasi kama hicho, lakini hutakiwi kabisa kuwa hapa. Ni hatari sana kwako madam. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Ivan, naomba tusiongelee tena jambo kama hilo, sawa? Nataka kujua kwa kina kuhusu kile ambacho kilitokea jana. Alizungumza vile Madam Kamelita na Dastani alianza kumsimulia kilichotokea kutoka alipofika Arusha mpaka lilipotokea lile tukio la siku iliyopita. Kusema kweli nimekosa kabisa maneno ya kuzungumza Ivan. Lakini kiufupi nawapeni pongezi sana kwa ujasiri wenu wa kuweza kupambana na wale jamaa wote na kuwatoroka. Lakini bado kuna kitu ambacho nahitaji kukijua kuhusu huyu mtu ambaye aliwasaidia ambaye yuko ndani ya Chita. Mnamjua? Anaitwa Teddy madam. Tulimteka siku ile tulipokwenda katika jengo la huko mkomboa Dr. William, na tuliondoka naye tukamwacha katika nyumba ile ambapo tulikuwa tumefikia tulipotoka Arusha. Hatukujua kabisa ni kitu gani ambacho kiliendelea tena hadi nilipopigiwa simu na Dr. William kuniunganisha na Teddy ambaye ndiye aliyefanikisha kwa kiasi kikubwa sana sisi kukwepa ule mtego wao. Nataka kujua ni kitu gani ambacho kilitokea mara baada sisi kuondoka. Teddy aliachiwa huru au? Dastani aliuliza pale swali. Hapana, Teddy hakuachiwa huru. Usiku ule ule nyinyi mlipoondoka pale Dar es Salaam na kurejea huko Arusha, alikuja kukombalewa na wenzake na wakamchukua kijana wetu mmoja ambaye mpaka sasa hatujui kabisa mahali alipo ni wapi. Lakini tunaamini bado anaendelea tu kumshikilia pale kwenye jengo lao. Kusema kweli kabisa wa jamani, hatari sana madam.
Walifahamu vipi kama Teddy tulikuwa tumemweka pale? Dr. William aliweza vipi kuokolewa? Hakuna mtu yoyote ambaye anajua walifahamu vipi Teddy alikuwa pale. Lakini kuhusu Dr. William, kwa wakati ule hakuwa pale, tayari alikuwa amekwisha pelekwa sehemu salama kabisa na Salva. Na kingine ambacho kilitokea pale ni kwamba rubani wa ndege ile iliyowapeleka Arusha usiku ule amekutwa ameuawa, yeye pamoja na familia yake yote. Na mpaka sasa hakuna ambaye anajua nani aliyetekeleza mauaji hayo ya kikatili kabisa. Lakini tunaamini ni hao Chita ndio ambao walifanya vile. Lakini tuachane na hayo. Je, huyu Teddy ikawaje mpaka akawa upande wetu? Imekuwa vipi akaamua kutusaidia sisi na kuwasaliti wenzie? Alikuwa anauliza pale swali Kamelita. Swali hilo kusema kweli kabisa, maadamu mtu pekee ambaye anaweza kulijibu ni Dr. William tu. Yeye ndio anajua vizuri kabisa kitu gani ambacho kimetokea mpaka Teddy akawa upande wetu na kutusaidia. Kwa hivyo tunapaswa kumshukuru sana Teddy kusema kweli, kwa sababu bila yeye kutusaidia inawezekana kabisa kwamba hivi sasa tungekuwa tumeuawa wote, ama tungekuwa tunashikiliwa na wajamaa tunaendelea kupata mateso makali. Walikuwa wamejipanga vizuri kabisa kwa ajili ya kutukabili. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Basi sawa, tutawasiliana na Dr. William kusudi kujua zaidi kuhusu Teddy, alizungumza pale Kamelita. Lakini pia Waziri Salvatore alisema kwamba unakuja na majibu ya kile ambacho tulikipata katika daraja la Ngusero. Alizungumza pale Sala. Ndiyo, ni kweli kabisa nimekuja na majibu, na tayari nambari zile zimefanywa kazi na wamepata majibu. Alizungumza vile Madam Kamelita na kumwagiza Sala afungue sanduku lake ambalo alikuwa amekuja nalo na kisha kuchukua faili na kumletea. Salha ni kweli kabisa alifungua lile sanduku na kumpatia faili Kamelita. Kamelita akafungua ile faili na kisha kutoa bahasha nyeupe, akaifungua na kutoa karatasi na kuikunjua, akaenda kwenye kitanda cha Dastan na kisha kumwonyesha. Nambari zile ambazo alizipata kwenye daraja la Ngusero ni maelekezo maalum ya mahali fulani ambako Matayo aliona ni vyema kuelekeza kwa kutumia nambari zile za kijiografia. Mahali hapo ni katika hifadhi ya Arusha. Hifadhi ya Arusha? Aliuliza pale swali Dastani. Ndiyo Ivan. Inaonekana wazi kabisa kwamba aliamua kuhifadhi kitu mahali hapo kwa sababu alikuwa anaamini kwamba itakuwa ni salama. Hakuna watu zaidi ya wanyama tu. Hivyo hicho ambacho amekihifadhi kinaweza kukaa kwa miaka mingi bila kuharibika. Alikuwa anajibu vile Kamelita. Kusema kweli yule jamaa ni genius kabisa yule. Anafikiria mbali sana yani. Alizungumza vile Sala. Kwa sasa kilichopo kwa sasa na kujipanga namna ya kufika huko kwenye hifadhi ya Arusha na kupafikia mahali hapo ambapo Matayo ameelekeza. Nimekuja na kifaa ambacho kitakuelekeza mahali sehemu ilipo. Alikuwa anazungumza vile Kamelita. Mimi ndiye ambaye nitakwenda huko mahali na kujua majibu ya kitu gani ambacho kipo hapo. Alizungumza pale Sala. Hawezi kwenda peke yako Sala kwa sababu ni hatari sana. Kwanza kabisa mbugani kuna wanyama wakali. Nitakwenda pamoja na wewe. Come on Ivani. Wewe hutakiwi kabisa kufanya kazi yote kwa sasa kutokana na hali yako. Jeraha ulilopata ni kubwa sana, kwa hivyo napaswa kukaa kitandani ukipumzika mpaka hapo utakapopata nafuu. Usiwe na wasiwasi kabisa na mimi Dastani. Nitakwenda mwenyewe huko kwenye hifadhi. Ama inamaanisha kwamba uniamini? Alikuwa anauliza pale swali Sala. Sala yuko sahihi kabisa. Ivan, kwa sasa unapaswa kupumzika. Mwache Sala ataifanya hii kazi kama alivyosema mwenyewe. Uwezo huu anao vizuri kabisa. Alikuwa anazungumza pale Kamelita. Madam Kamelita, sio kwamba mimi simwamini Sala, hapana. Namwamini sana tu na sina shaka kabisa na uwezo wake hata kidogo. Lakini huko mahali ambako anahitaji kwenda ni hatari sana. Kuna wanyama wakali na pili kuna askari wa hifadhi wenye silaha nzito, kwa hivyo kwenda peke yake ni hatari kubwa sana kwake. Madam, operation hii imechukua muda mrefu sana na tunapoelekea mwishoni kuikamilisha hatupaswi kufanya uzembe wa aina yoyote ile. Kwa hivyo Sala hapaswi kabisa kwenda huko peke yake. Mimi lazima niongozane naye. Hata kama nasikia maumivu makali nitapambana na hatari yoyote ile, na nitakaporejea nitarejea na matibabu. Sitegemei kabisa kama kuna mtu yoyote atanipinga katika ile. Alikuwa anazungumza pale Dastani na watu walibaki kimya, walikuwa wanamtazama tu. Na ukimya huo naamini kabisa kwamba unaonyesha kwamba nyote mmekubaliana na mimi. Nawashukuruni sana. Sara, tutaongozana sote, wewe ndiye mwenyeji hapa Arusha.
Kwa hivyo anza kufanya maandalizi kwa ajili ya zoezi hilo. Tutahitaji silaha pamoja na vifaa vya kutuwezesha kufika mahali hapo ambapo Matayo ameelekeza. Usiku wa leo tunaingia tena katika mpambano mwingine, na inawezekana kabisa huu utakuwa ni mpambano wa mwisho. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Akiwa hospitali alikopeleka mwili wa Queen kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, Bwana Noah alipigiwa simu na Jeff. Hello Jeff, vipi, ulikuwa unasemaje? Aliuliza vile swali Noah. Noah, vipi, mnaendeleaje huko hospitali? Tayari sisi tumeshafika hospitali na sio mbali sana, na tumeukabidhi mwili wa Queen kwa madaktari ambao wanajiandaa waanze kufanyia uchunguzi. Alikuwa anajibu vile Noah. Lakini sasa Noah, wakati madaktari wanaendelea na uchunguzi, ningekuomba mrejee hapa nyumbani mara moja. Kuna taarifa nimezipata kuhusu Dastan, ni muhimu sana. Taarifa gani hizo Jeff? Niambie sasa hivi taarifa hizo. Hapana Noah, hatuwezi kabisa kuzungumzia mambo kama haya kwenye simu. Na kuomba mje hapa nyumbani mara moja, tukutane wote tuzungumze na kisha mtarejea tena hapo hospitali. Ni muhimu sana Noah, tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Noah alifikiria kidogo na kisha alizungumza. Basi sawa, tunakuja sasa hivi. Lakini Jeff, hakikisha kwamba ni taarifa ambazo ziko na msingi na sio kutupotezea wakati wetu bure tu hapa. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha kukata simu na kuwafuata madaktari. Mimi na wenzangu hapa tunaondoka kidogo jamani, lakini tutarejea tena kufuata majibu muda sio mrefu. Tafadhali sana, majibu hayo asipewe mtu mwingine zaidi yangu tu basi. Alikuwa anazungumza vile Noah kutoa maelekezo hayo kwa madaktari na kisha aliwachukua vijana wake wote na kuondoka kurejea katika makazi yao na kuwakuta wenzao walikuwa wamekaa sebuleni wanaosubiria. Ehe Jeff, tumeshafika sasa. Tueleze hizo habari ambazo umezipata kuhusu Dastan ni zipi? Alikuwa anazungumza vile Noah. Noah, kabla ya kuzungumza kwa pamoja, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze nawe kwa siri. Tunaweza kuwa na chumbani kwako mara moja? Aliuliza vile swali Jeff, na Noah kwa kuwa alikuwa anamwamini sana Jeff akainuka kweli na kisha kuelekea kwenye chumba chake ambacho kiko ndani ya kasri hili la bilionea Martino. Noah ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kuingia chumbani mwake na huku Jeff alikuwa anamfuata nyuma nyuma. Alipofika aliketi kwenye sofa na kisha kumkaribisha Jeff kwenye kiti. Karibu sana Jeff. Alikuwa anazungumza vile Noah na huku alikuwa anainamisha kichwa chake. Kichwa changu naona ni kizito sana siku ya leo. Nafikiri nahitaji. Kabla hata Noah hajamaliza kile ambacho alikuwa anazungumza, risasi ya mfululizo kutoka kwenye bastora ambayo ilikuwa imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti zilikuwa zinatoa kwenye kichwa chake. Noah alianguka kwenye sofa. Hakuwa na uhai tena maskini. Jeff akamsogelea na huku alikuwa anamtazama na kisha akamwongezea tena risasi mbili za kifuani sehemu ya moyo. Lazima nihakikishe kwamba umekufa kabisa kwa sababu una roho nyingi sana kama paka wewe. Alikuwa anazungumza vile Jeff kwa sauti ndogo. Akachukua blanketi kubwa kitandani na kisha alifunika. Alichukua kadi ya kufungulia mlango na kisha alitoka na kuufunga kabisa mlango ule. Mmoja sasa nimeshamaliza tayari. Ngoja nikawamalize na wale wengine wote waliobakia. Alikuwa anawaza vile Jeff tu na kuwafuata wenzake kule sebuleni ambako alikuwa amewaacha. Noah anakuja sasa hivi jamani, ili kusudi tuendelee na kikao chetu. Kuna mtu amenielekeza nikamchukua hapo juu, nitarejea sasa hivi. Na wanisubiri tafadhali, ni muhimu sana. Alizungumza pale Jeff na kisha kutoka na kuingia kwenye gari ambalo wanalitumia na akaondoka. Mita chache mara baada ya kuliacha geti la kijiji cha Martino, akasimamisha gari na kuchomoa kitu fulani mithili ya simu katika suruali yake, akakiwasha na kisha akaandika namba fulani na kubonyeza kitufe chekundu. Jeff alichukua simu yake na kisha kuzitafuta namba za simu za Teddy, akampigia pale pale. Halo Jeff, vipi? Teddy, nimeshamaliza kazi yote tayari. Una uhakika na hiki ambacho nazungumza Jeff? Ndio Teddy, na uhakika kwa 100%. Vizuri. Na kuna hata moja ambaye amebakia sio? Nilianza kwanza kumaliza Noah. Nimehakikisha kwamba amekufa kabisa na wengine wote nimewakusanya pamoja ndani na kisha nikaachia ile gesi ya sumu ambayo tulikuwa tumekuja nayo Arusha, na niko na imani kabisa kwamba kuna ambaye amepona. Lakini kuna mmoja ambaye tulimwacha katika bawa la Ngosero ili kusudi kufuatilia taarifa za Dastani. Huyu atakuwa na maisha marefu sana, atabaki kuwa hai. Kwa hivyo sasa na wewe uko wapi sasa hivi Jeff? Kwa Kwa sasa mimi niko nje kabisa ya kijiji cha Maritino. Naelekea Usalifa kusudi niende Arusha mjini. Vizuri. Sasa wewe chukua chumba Arusha mjini na kisha subiri maelekezo yangu, sawa? Usipokee simu ya mtu mwingine yote wale kuanzia sasa zaidi ya simu yangu tu basi. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Basi sawa Teddy, lakini naomba tafadhali timiza ahadi yako. Usiwe na wasiwasi kabisa Jeff, sawa? Tafadhali uendelee tu kuchukua kila tahadhari kwa wakati huu. Alikuwa anazungumza vile Teddy na kukata simu. Jeff alishuka ndani ya ile gari na kisha alisimamisha pikipiki ambayo ilimchukua mpaka Usarifa na kuchukua gari ambalo hilo lilimpeleka mpaka Arusha mjini. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam Tanzania, katika upande wa Teddy, mara tu baada ya kumaliza kuzungumza na Jeff, Teddy alichukua simu nyingine mpya ambayo hii alikuwa ameinunua kwa ajili ya kuwasiliana na Dr. William. Haraka haraka akampigia Dr. William. Hello Teddy, vipi habari yako? Nilikuwa naisubiri sana simu yako muda wote, laiti kama ningekuwa na uwezo wa kukupigia mimi ningefanya hivyo. Lakini naheshimu sana maelekezo yako kwamba nisikupigie simu mpaka pale ambapo wewe ndio utanipigia. Vipi hali yako, naendeleaje? Alikuwa anauliza vile swali Dr. William na Teddy alitabasamu. Dr. William, hali yangu mimi ni njema kabisa. Vipi wewe unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa kwa sasa, maumivu yamepungua sana. Sawa, sasa Dr. William, uliniambia kama nikihitaji msaada wenu yoyote basi uko tayari kwa ajili ya kunisaidia, sio? Ndio, ni kweli kabisa Teddy, muda wote na jambo lolote mimi niko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Alikuwa anajibu vile Dr. William. Nashukuru sana Dr. William. Sasa nilikuwa nahitaji sana msaada wako hapa. Alikuwa anazungumza vile Teddy. Teddy, usijali kabisa, wewe nieleze chochote ambacho unahitaji, mimi nitakusaidia. Nimeshakuahidi hivyo na nitakusaidia kweli. Alikuwa anazungumza vile Teddy. Sasa Dr. William, siwezi nikakueleza kwa simu, tunaweza kuonana? Aliuliza vile swali Teddy na ukimya wa ghafla ukatokea. Dr. William alikuwa na sita kutoa jibu. Alo Dr. William, vipi unanisikia? Teddy alimshtua vile Dr. William. Teddy, una uhakika kwamba swala hilo huwezi kunieleza kwenye simu mpaka tuonane ana kwa ana? Ndio Dr. William, kama hivyo nilivyokuambia. Ama huniamini Dr. William? Alikuwa anauliza vile Teddy. Mimi nakuamini vizuri kabisa Teddy. Dr. William, unaonekana hauko na uhakika na kauli zako. Wakati mwingine usitoe kauli ambazo hazina uhakika, sawa? Alikuwa anazungumza vile Teddy kwa sauti ya ukali kidogo. Teddy, naomba usinifikirie kama hivyo tafadhali. Mimi nakuamini sana na ndio maana nikakupatia mpaka mawasiliano yangu binafsi. Ni watu wachache sana ambao wanafahamu nambari hii ya simu ambayo naitumia. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. Ulikuwa unahitaji tukutane wapi sasa Teddy? Aliuliza vile swali Dr. William. Nataka nielekeze mahali ulipo hivi sasa kusudi nikufuate. Alizungumza vile Teddy na Dr. William akamwelekeza mahali ambapo alipo Teddy. Aliwasha gari na kisha kumfuata. Ilimchukua dakika kama 42 mpaka kufika mahali ambako alikuwa ameelekezwa na Dr. William. Ilikuwa ni katika jumba moja ambayo ilikuwa imezungushiwa ukuta mweupe uliokuwa na ufito mweusi kwa juu na chini yake kulizungushwa na maua ya kupendeza. Alishuka kwenye gari na kisha kwenda mpaka kwenye geti. Alibonyeza kengele na mara baada ya sekunde chache geti likajifungua lenyewe. Akarejea kwenye gari na kuingia ndani na kisha geti likajifunga. Kwa maelekezo ambayo alikuwa amepewa na Dr. William ni kwamba akiingia ndani atulie ndani ya gari kwa dakika 3 ndipo ashuke. Teddy alifuata maelekezo hayo aliyokuwa amepewa na mara baada ya dakika 3 na kweli alishuka kwenye gari. Kulikuwa na ukimya mkubwa kweli kweli na nyumba ile ilikuwa na uzuri wa kupendeza kwa ndani. Mlango mkubwa wa kuingilia sebuleni ulifunguliwa, akatokea Dr. William na Teddy akajikuta alikuwa anapatwa na furaha ya ajabu na kuikunjwa mikono yake. Akamkimbilia Dr. William na kumkumbatia kwa nguvu. Unaendeleaje jamani Dr. William? Alikuwa anauliza vile swali Teddy na huku alikuwa anaacha tabasamu pana kweli kweli usoni. Mimi niko vizuri kabisa, sijui unaendeleaje. Mimi niko poa tu Dr. William. Unaishi sehemu nzuri sana. Nashukuru sana Teddy. Karibu ndani. Alizungumza vile Dr. William na kisha wote waliingia ndani katika sebule nzuri. Karibu sana Teddy, hapa ndipo ninapoishi. Samahani sana kwa mlolongo mrefu wa mambo, lakini hizo ni protokali ambazo lazima uzifuate ili kusudi kuonana na mimi. Usijali kabisa Dr. William.
Lakini kama ni jina lako ni refu sana Dr. William, naomba nikuite Willy. Alikuwa anazungumza pale Teddy na kufanya Dr. William acheke kidogo. Vyovyote vile ambavyo utakavyotaka kuniita basi itakuwa ni sawa. Alizungumza pale Dr. William na kisha alitokea mhudumu na kumuuliza Teddy angetumia kinywaji gani. Teddy aliomba maji ya kunywa tu. Kwa sasa hapa ndio nyumbani kwako kabisa ama? Teddy alikuwa anauliza pale swali. Hapana, hapa sio nyumbani kwangu, lakini hapa nimeletwa tu kupumzika mpaka pale mambo yangu yatakapotulia. Hali ya usalama itakapokuwa nzuri basi nitarejea nyumbani kwangu. Oh, nimekuelewa. Inaonekana kwamba hii ni nyumba salama kabisa na nimefurahi sana kukuona tena ukiwa salama. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Ni kitu gani kilitokea nilipokuacha katika ile nyumba pale? Kwa sababu nilishangaa sana uliponipigia simu muda ule. Alizungumza pale Dr. William. Kwani wenzako hawakujulisha kile ambacho kilitokea? Aliuliza pale swali Teddy. Hapana, kusema kweli kabisa sijajulishwa chochote ambacho kilitokea. Kwa ufupi ni kwamba watu wangu walinipata na kujua wapi nilipo, kwa hivyo wakaja kwa ajili ya kunikomboa. Alizungumza pale Teddy. Lakini walijuaje kama uko pale? Kabla hata Dr. William hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, Teddy alimkatisha pale pale. Lakini Willy, kilichonileta hapa kwako ni kuhitaji msaada. Zungumza tu Teddy, mimi nakusikiliza. Chochote ambacho nahitaji mimi nikusaidia, basi niko tayari kabisa kukusaidia. Alizungumza pale Dr. William, na Teddy alivuta pumzi ndefu na kuanza kuzungumza. Sio muda mrefu sana, Noah yule mkubwa wetu aliyokupatia mateso mengi sana kule kwenye ofisi zetu ameuawa huko Arusha kwa maelekezo yangu mimi. Unasemaje Teddy? Alizungumza pale Dr. William kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao mkubwa kweli kweli. Taarifa ile ilikuwa imemshtua sana Dr. William. Dr. William, please, naomba usizungumze jambo lolote ile kwanza. Nisubiri kwanza nimalize kuzungumza kile ambacho nahitaji kukuambia ndipo uzungumze na wewe. Alizungumza pale Teddy. Okay, sawa, endelea. Alizungumza pale Dr. William. Ile maneno ambayo uliniambia siku ile, kusema kweli, ndani ya kile chumba niliyatafakari sana Dr. William. Na mwisho wa siku nimeamua kufanya maamuzi. Nimechagua kubadilika na kuachana kabisa na Chita. Nataka nianze maisha mengine kabisa kama ulivyonishauri wewe. Unapoingia Chita unakula kiapo cha kutumikia Chita kwa maisha yako yote, mpaka kifo tu ndio kitakachokuondoa. Na kwa mtu yoyote atakayekwenda kinyume na kiapo hicho, adhabu yake huwa ni kifo. Mara baada ya kumsaidia Dastan kukwepa mtego wetu kule Arusha, nilifanya kitendo kibaya sana kusema kweli, na kilikuwa ni kitendo cha usaliti kwa wenzangu. Nilivunja kiapo changu ambacho nilikuwa nimekula. Kwa hivyo adhabu yangu ilikuwa ni kifo endapo tu kama nitajulikana. Kwa bahati mbaya sana, mmoja kati ya wenzetu tayari alikuwa ameshaanza kunihisi kwamba mimi nilikuwa nimehusika na kumsaidia Dastan kutoroka. Kwa bahati mbaya sana kwake, hakuna ambaye alikuwa anamwamini alipoanzisha hoja hiyo. Taarifa hizo zilinifikia na mimi na nikaamua kumwondoa haraka sana kusudi asije kuleta madhara kwangu. Nilimtumia Jeff, mmoja kati ya vijana wetu watiifu kabisa, ambaye naye yuko Arusha, ili kusudi kumwondoa kabisa Queen. Ni kweli kabisa alifanikiwa kumwondoa kabisa Queen, na alifanikiwa kumuua kwa kumwekea sumu kwenye kinywaji, lakini kukatokea kikwazo tena. Noah akahitaji uchunguzi ufanyike ili kusudi kujua kilichomuua Queen ni kitu gani. Jeff akanipatia taarifa kuhusu mpango huo wa Noah, ambao endapo kama angefanikiwa kutekeleza basi angeweza kugundua kwamba Jeff ndiye ambaye alimuua Queen. Kwa hivyo Jeff angekuwa hatarini pamoja na mimi pia ningekuwa hatarini. Ndipo sasa nilipofanya maamuzi ya kumwelekeza Jeff awamalize kabisa Noah pamoja na Chita wote kule Arusha. Jeff ni kweli kabisa amefanya kama ambavyo nilivyomwelekeza. Amemuua Noah pamoja na wengine wote kasoro mmoja tu ambaye kwa wakati huo hakuwepo katika makazi yao walikofikia. Kwa hivi sasa Chita wote waliokwenda Arusha kumsaka Dastan wamefariki dunia isipokuwa Jeff tu na huyo mmoja ambaye hana madhara yote yale. Kufanikiwa kumuua Noah ni jambo kubwa sana kwa sababu yeye ndiye roho ya Chita. Alikuwa anazungumza pale Teddy na kunyamaza, alimeza mate kulainisha koo lake. Kusema kweli kabisa Dr. William, mimi sikuwa nimepanga kabisa kufanya kama hivi nilivyofanya, lakini tu nimelazimika kwa sababu nilikubali kumsaidia rafiki yako Dastan. Kwa hivyo nimekuja kwako siku ya leo ili kuomba msaada wako unisaidie.
Alimaliza kuzungumza pale Teddy. Sema chochote ambacho unahitaji Teddy, mimi nitakusaidia. Chochote kile. Alizungumza pale Dr. William, na huku alikuwa anaonekana kusisimka kweli kweli na maneno haya ya Teddy. Chita ni kikundi cha hatari mno Dr. William, zaidi ya vile ambavyo naweza kufikiria wewe. Kwa hivyo kwa hiki ambacho kimetokea lazima moto mkubwa kweli utawaka. Mimi pamoja na Jeff tuko katika hatari kubwa sana. Kwa sasa Jeff yuko katika hoteli moja huko Arusha, anasubiria tu maelekezo yangu. Nahitaji awe salama kabisa. Nataka unisaidie awe salama. Kwa hivyo nataka utumie uwezo wako wote walionao kumsaidia Jeff aweze kurejea Dar es Salaam salama kabisa. Naamini kabisa kwamba unashirikiana na watu wenye uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo uko na uwezo wa kunisaidia katika hili. Utakuwa tayari kunisaidia hilo Dr. William? Aliuliza vile swali Teddy, na bila kupepesa macho Dr. William alizungumza. Teddy, ni kama nilivyokuahidi tu kwamba nitakusaidia kwa kila kitu ambacho utahitaji msaada wake. Hata kwa ile jambo pia mimi nitakusaidia. Pole sana Teddy kwa yote aliyokukuta. Lakini pia nakupongeza sana kwa maamuzi haya makubwa ambayo umeyachukua. Nilipokutamkia maneno yale nilikuwa namaanisha kweli. Lakini sikutegemea kabisa kama yangeweza kukuingia mpaka ukaweza kuchukua maamuzi makubwa kama haya. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Kila kitu wanasema kwamba huwa kinakuwa na mwanzo pamoja na mwisho wake Dr. William. Na huu ni mwisho wa Chita. Alizungumza pale Teddy. Unamaanisha kitu gani unaposema hivyo Teddy? Maana yangu ni kwamba nataka kuimaliza kabisa Chita Dr. William. Nataka kukifuta kabisa kikundi hatari. Kwa sababu bila kufanya hivyo mimi, Jeff na hata nyinyi nyote hamtakuwa salama kabisa. Japokuwa tumefanikiwa kumaliza Noah ambaye naweza kusema kwamba ndiye aliyekuwa roho ya Chita, lakini bado kundi hili liko na maajabu. Linaweza kuibuka upya kabisa tena kwa nguvu kubwa zaidi. Kwa njia pekee ya kujihakikisha kwamba sisi tunaendelea kuwa salama, basi lazima kikundi hiki chote kipate kuondoka. Unapozungumzia kukiondoa kikundi cha Chita, basi unazungumzia kupambana na nguvu kubwa sana. Kwa hivyo peke yangu sintoweza. Nahitaji sana msaada wako pia katika hilo jambo. Alikuwa anazungumza vile Teddy kwa kujiamini kweli kweli. Dr. William alikuwa anahisi joto ghafla tu, akainuka na kisha kuongeza mwendo wa feni. Kusema kweli kabisa, hili swala Teddy ambalo umenieleza hapa ni kubwa sana. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba hapa limefika sehemu husika kabisa na litafanyiwa kazi ipasavyo. Na kuhakikisha wewe pamoja na mwenzako Jeff nyote mtakuwa salama kabisa. Japo mimi sina uwezo wa kufanya lolote katika hilo ambalo umenieleza, lakini nitakuunganisha na watu wenye nguvu ya kuweza kukusaidia kufanikisha hilo ambalo unataka wewe. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Nakushukuru sana Willy. Na ndio maana nilikuamini sana sekunde tu nilipokuona. Mungu kusema kweli ako na makusudi yake kufanya mimi na watu kutane, kwa sababu kupitia kwetu kutatokea jambo kubwa sana. Pole sana pia kwa kumpoteza rafiki yako Dastani. Tulijitahidi sana, lakini inawezekana siku yake tayari ilikuwa imeshapangwa. Alikuwa anazungumza pale Teddy kwa masikitiko makubwa kweli kweli, na Dr. William akaonekana alikuwa na tabasamu. Teddy, sikuwa nimekueleza hili jambo kwa sababu kutoka mara baada ya tukio lile hatukuwasiliana tena. Dastani hakufa katika ile tukio, japo alizama kweli kwenye maji na gari. Mungu wangu, ni kweli kabisa yuko mzima? Aliuliza vile Teddy. Yaani mzima kabisa. Yeye pamoja na mwenzake wote wako salama kabisa. Mungu wangu, kumbe tulifanikiwa vizuri kabisa. Tulifanikiwa kumwokoa Dastani. Alikuwa anazungumza pale Teddy kwa furaha kubwa na huku alikuwa anarukaruka mwenyewe. Dr. William naye alisimama wakakumbatiana kwa furaha kubwa sana. Yaani kweli kabisa tulifanikiwa Teddy. Tulimwokoa Dastani. Alizungumza pale Dr. William. So anaendeleaje kwa sasa? Aliuliza pale swali Teddy. Anaendelea vizuri kabisa. Japo alipata majeraha ya risasi lakini anaendelea vizuri. Na anafanya kitu gani huko Arusha sasa? Aliuliza vile swali Teddy. Tuachane kwanza na hayo Teddy, tujielekeze katika swala kubwa na la msingi hapa. Teddy, una uhakika kweli unataka kufanya hiki ambacho umenieleza hapa? Aliuliza vile swali Dr. William. Ndio, na uhakika wa 100% kabisa Dr. William. Inamaanisha kwamba huniamini au?
Aliuliza pale swali Teddy. Come on Teddy, mimi nahitaji kuwa na uhakika tu basi, sio kwamba sikuamini. Unahitaji mimi niwe salama? Teddy naye aliuliza pale swali. Uliokoa maisha yangu Teddy, na bila wewe ni wazi kabisa kwamba nisingekuwa hai mpaka sasa. Uliniokoa kutoka kwenye mdomo wa Israeli. Umemwokoa rafiki yangu Dustin pia vile vile. Kwa hivyo kwa haya yote ambayo umenifanyia mimi, nimeweka ahadi ya kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa salama. Na kujibu swali lako ni kwamba ndio. Nahitaji wewe uwe salama siku zote na nitafanya kila kitu kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Alizungumza vile Dr. William. Nakushukuru sana Dr. William. Kwa hivyo kwa sasa relax kwanza. Wacha kwanza mimi nifanye jambo. Alizungumza vile Dr. William na kuchukua simu yake na kuzitafuta namba za Waziri Salvatore na kisha alipiga. Hello Mr. Salvatore. Alizungumza vile Dr. William mara baada ya upande wa pili kupokea simu yake. Naam Dr. William, vipi unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri kabisa mheshimiwa. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. Dr. William, nilikuwa katika kikao lakini nimetoka mara baada ya kuiona simu yako tu hapa. Samahani sana Mr. Salvatore kwa usumbufu, lakini nimelazimika kukupigia simu kutokana na swala muhimu sana ambalo liko hapa. Ninakuomba sana uje hapa nyumbani sasa hivi, kuna swala la muhimu sana la kuzungumza. Alizungumza pale Dr. William. Waziri Salvatore alifikiria kidogo na kisha aliuliza, ni swala gani hilo Dr. William? Siwezi kukueleza kwenye simu Mr. Salvatore. Kwa hivyo nilikuwa nakuomba sana tafadhali uje mara moja, na muhimu sana. Alikuwa anazungumza pale Dr. William. Sawa Dr. William, basi nakuja hapo muda sio mrefu. Alizungumza pale Mr. Salvatore. Teddy, subiri kidogo hapa ndani ya muda mfupi tu atakuja hapa mtu ambaye ndiye atakuwa na uwezo wa kukusaidia katika hili jambo. Alizungumza pale Dr. William mara baada ya kumaliza kuzungumza na Waziri Salvatore. Nashukuru sana Willy. Mungu akubariki sana kusema ukweli. Alizungumza pale Teddy na ukimya ulitawala pale sebuleni, wote wakiwa wanamsubiria huyo mtu ambaye Dr. William alisema kwamba anakuja. Tukiendelea kusalia huku Dar es Salaam Tanzania, Mariana alirejea nyumbani kwake akitokea katika makazi ya baba yake ulipo msiba wa rais mstaafu wa Tanzania Dr. Alfredo Kitwe. Watu walikuwa ni wengi kwelikweli pale msibani, kiasi kwamba hakukuwa na nafasi hata ya kukaa. Licha ya kufungwa gerezani kwa miaka mingi sana, lakini bado Dr. Alfredo Kitwe alikuwa anaendelea kuwa na wafuasi wengi ambao hawa walikuwa wanamkubali kweli kweli na kumpenda, na taarifa za kifo chake zilikuwa zinawashtua kweli kweli watu wengi. Licha ya kwamba Dr. Alfredo alikuwa ni rais mstaafu, lakini serikali ilikuwa imekataa kabisa kuhusika kwa namna yote na msiba ule na kuwaachia tu familia kila kitu waendelee na mazishi. Jambo hili halikumuumiza Mariana kwa sababu alikuwa amelitegemea sana kutoka siku nyingi, na hata hivyo alikuwa na uwezo wa kugharamia mazishi ya baba yake vizuri kabisa. Kwa hivyo hilo halikumuumiza kabisa kichwa. Aliingia chumbani kwake na bila kupoteza muda akachukua simu ambayo hii huwa anatumia kuwasiliana na watu wake wa Irani, akampigia Fahadi. Halo Mariana, vipi maendeleo yako yanaendeleaje? Aliuliza pale swali Fahadi mara baada ya kupokea simu ya Mariana. Mimi naendelea vizuri kabisa Fahadi. Tunaendelea tuna maandalizi ya mazishi ya baba. Tunategemea kupumzisha siku ya kesho kutwa. Pole sana Mariana. Lakini kuna kitu chochote ambacho unadhani tunaweza kukusaidia? Nashukuru sana Fahadi. Muda wote nitakapohitaji msaada kutokea kwenu basi nitakujulisha. Karibu sana sana Mariana. Lakini samahani sana kwa kuchelewa miadi yetu. Uliniambia kwamba nikupigie simu leo saa 2 za asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kufanya hivyo kwa sababu nilikuwa nimetingwa na mambo mengi, kwa sababu shughuli nzima ya mazishi ya baba ilikuwa inanitegemea sana mimi. Serikali imekataa kabisa kutia mkono wao kwenye mazishi. Na vipi, tayari kuna taarifa zozote mmezipata kuhusiana na Matayo Mulumbi? Alikuwa anauliza pale swali Mariana. Ndiyo Mariana, kuna taarifa tumezipata kuhusu Matayo Mulumbi, nani nani na kazi yake ni ipi pia, lakini bado hatufahamu mahali aliko ni wapi. Alizungumza vile Fahadi. Basi naomba nieleze tafadhali na mimi niweze kujua ni nani huyu mtu, ili kusudi na mimi niweze kupata mwangaza kidogo kumhusu yeye. Alizungumza vile Mariana.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata Mariana, zinaeleza kwamba Matayo Mulumbi ni Mtanzania, alizaliwa mwaka 1983. Wazazi wake wote walifariki dunia angali Matayo bado mdogo. Kwa hivyo alilelewa tu na mjomba wake ambaye wakati huo alikuwa ni mwanajeshi. Taarifa inaeleza kwamba mara baada ya kumaliza masomo yake ya kidato cha sita kwa msaada wa mjomba wake, alijiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania. Alihitimu mafunzo ya kijeshi salama kabisa na kaonekana kufaa sana katika mambo ya intelijensia, kwa hivyo alipelekwa chuo kikuu cha masuala ya intelijensia nchini Marekani. Alisoma huko Marekani kwa miaka 3 na kuhitimu shahada yake ya kwanza. Akarejea Tanzania na kufanya kazi kwa mwaka mmoja na kisha kupelekwa tena nchini Urusi kwa ajili ya mafunzo zaidi, ambako huko alisoma kwa miaka 2 na kuhitimu vizuri. Aliporejea nyumbani, serikali wakaona kwamba wamuondoe jeshini ili kusudi akafanye kazi katika shirika la ujasusi la Tanzania. Na kabla hajaanza kazi alipelekwa tena kusoma katika chuo kikuu cha CIA, na aliporejea nyumbani alianza kufanya kazi katika shirika hilo la ujasusi hadi pale alipoamua kuachana na kazi hiyo na kufanya shughuli zake binafsi za biashara. Taarifa zinatueleza kwamba huyu ni jasusi wa kiwango cha juu sana Mariana, kwa sababu mambo aliyofanya wakati akifanya kazi na shirika la ujasusi la Tanzania ni mambo makubwa mno. Alikuwa anazungumza vile Fahadi alinyamaza kwa muda kidogo na kisha aliendelea. Lakini pia Mariana, taarifa zinaendelea kueleza kwamba Matayo Mulumbi alishawahi kumsaidia mwanamke mmoja ambaye kwa sasa ni bilionea, anaitwa Paniela. Matayo pamoja na Paniela walifunga ndoa na kujaliwa mtoto mmoja, na makazi yao yakawa Ufaransa na sehemu nyingine mbalimbali ambako wamejenga. Hata hivyo, baadaye walikorofishana na Matayo akarejea tena Tanzania, akaanzisha makampuni kadhaa makubwa na kuendelea tu na biashara. Taarifa inasema pia kwamba mara baada ya kuteuliwa kwake, Rais Dr. Alfredo Kitwe ambaye ni baba yako alikuwa na mazungumzo ya mara kwa mara na Matayo Mulumbi Ikulu, na wakati mwingine walikutana sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na marafiki wengine wa Rais Alfredo. Hakuna ambaye alikuwa anaelewa kitu gani ambacho hasa walikuwa wanazungumza hawa watu wawili, Matayo pamoja na Dr. Alfredo. Na siku chache kabla ya Dr. Alfredo kutangaza kujiuzuru urais, Matayo Mulumbi alitoweka na hakuna mtu yoyote ambaye anajua yuko wapi mpaka sasa hivi. Jitihada mbalimbali zimefanyika kumtafuta, lakini mpaka leo limebaki ni fumbo ambalo halifunguki kabisa. Hakuna yoyote ambaye anajua Matayo Mulumbi yuko wapi. Na kitu cha kushangaza, hata mke wake Paniela pamoja na mtoto wao hawajulikani kabisa mahali walipo. Alikuwa anazungumza vile Fahadi alinyamaza na Mariana alivuta pumzi ndefu na Fahadi aliendelea kuzungumza. Mariana, kwa ufupi sana, hicho ndicho kitu ambacho tumekipata kuhusu Matayo Mulumbi. Lakini bado tunaendelea tu kutafuta taarifa zaidi kuhusu huyu mtu, kwa sababu taarifa hii peke yake haiwezi kabisa kutusaidia kufahamu mahali aliko Matayo Mulumbi ni wapi. Alimaliza kuzungumza pale Fahadi. Fahadi, kusema kweli kabisa, hii ni hatua kubwa sana kuelekea kumpata Matayo Mulumbi. Imekuwa ni vizuri sana tumepata japo kwa uchache taarifa zake na tumeweza kumjua Matayo ni nani. Kama Matayo ni jasusi na alikuwa rafiki mkubwa sana wa baba, basi lazima kuna kitu ambacho watu wawili walikuwa nakijua, ama baba alimtumia Matayo Mulumbi kukifanya hicho kitu. Ndio maana akanisisitiza kwamba nimtafute Matayo, kwa sababu huyu ndio mwenye kufahamu kila kitu. Basi endeleeni tu kutafuta taarifa zaidi, na mimi pia nitaendelea, na kama nikifanikiwa kupata chochote basi nitakuwa na kujulisha. Nitawasiliana tena nawe kesho asubuhi, lakini kama nikishindwa nitawasiliana nawe mara baada ya mazishi ya baba kumalizika. Alikuwa anazungumza vile Mariana. Mariana, narudia tena kukukumbusha kwamba chukua tahadhari kila hatua unayopiga. Kwa makini sana, hasa unapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi. Najitahidi sana kuchukua tahadhari Fahadi. Kila aina ya tahadhari naichukua, kwa hivyo usijali kabisa kwa hilo. Alizungumza vile Mariana na kisha kukata simu. Matayo Mulumbi. Alizungumza vile Mariana na huku alikuwa anatazama juu. Taarifa inasema kwamba Matayo Mulumbi na baba walikuwa ni marafiki wakubwa sana, na mara nyingi walikuwa wanakutana Ikulu wakati baba akiwa rais. Wakati baba akiwa rais, mimi sikuwepo kabisa nchini. Kwa hivyo Ikulu nimekaa muda mfupi sana, hasa pale ambapo nilikuwa nakuja mara chache Tanzania. Na kama ningekuwepo Tanzania wakati ule, basi lazima ningekuwa namjua huyu jamaa ni nani.
Lakini namkumbuka tu Brandina Msibi, huyu alikuwa ni mfanyakazi wetu wa ndani kwa muda mrefu sana. Na hata baba alipokuwa rais alimchukua akaenda naye Ikulu pia. Ni muda mrefu umepita sana sijakwenda kumtembelea na kumjulia hali. Huyu ndiye ambaye alikuwa na wakarimu wageni wote wa familia yetu ambao walikuwa wanafika pale Ikulu. Kwa hivyo lazima atakuwa anamjua Matayo Mulumbi. Nahitaji kumuona. Alikuwa anawaza pale tu Mariana na kisha kuingia bafuni na kuoga haraka haraka, na kisha alichukua baadhi ya vitu vichache ambavyo alikuwa anavihitaji na kuondoka zake. Waziri Salvatori aliwasili katika nyumba ambayo alikuwa anaishi Dr. William. Hakuhitaji kufunguliwa geti kwa sababu tayari alikuwa na kifaa cha kufungulia geti. Akajibonyeza na geti likafunguka na kuingia ndani. Alishuka kwenye gari na kisha kuingia sebuleni. Aliwakuta Dr. William pamoja na Teddy walikuwa katika mazungumzo. Wote walisimama na kisha kumpatia heshima Waziri Salvatori. Teddy alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona Waziri Salvatori pale. Hakuamini kabisa kama huyu ndiye mtu ambaye walikuwa wanamsubiria muda wote. William atakuwa amefahamiana vipi na Waziri Salvatori? Teddy alibaki alikuwa anajiuliza vile tu mwenyewe maswali. Mr. Salvatori, karibu sana, alizungumza vile Dr. William. Nashukuru sana Dr. William. Nimeshtuka kidogo kukuta ugeni wa ghafla, alizungumza vile Salvatori na huku alikuwa na tabasamu. Mr. Salvatori, huyu mbele yako anaitwa Teddy. Huyu ndiye ambaye alitusaidia katika kumwokoa Dastani pamoja na Salah. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. Mr. Salvatori alipiga hatua kumsogelea Teddy na kisha kumpatia mkono. Teddy, nimefurahi sana kukufahamu na nashukuru sana kwa msaada mkubwa ambao ulimsaidia Dastani. Nilikuwa natamani sana kama ningeweza kukuona na kukupatia shukrani zangu, lakini kumbe Mungu aliona mawazo yangu na amekuleta mahali hapa ili kusudi tuweze kuonana. Karibu sana Teddy. Alikuwa anazungumza vile Mr. Salvatori. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri, alizungumza vile Teddy. Just niite tu Mr. Salvatori, alizungumza vile Waziri Salvatori. Mr. Salvatori, nimelazimika kukupigia simu na samahani kwa kukutoa katika kikao kama nilivyosema, lakini hili ambalo nimekuitia hapa kusema kweli ni jambo la muhimu sana. Alikuwa anazungumza vile Dr. William na kisha alinyamaza kidogo na kuvuta pumzi ndefu na kisha aliendelea. Teddy alinipigia simu na akanieleza kwamba ako na tatizo na alikuwa anahitaji msaada wetu. Kwa hivyo nikamwelekeza afike hapa nyumbani na kunieleza tatizo lake ambalo alikuwa nalo. Amenieleza jambo zito sana kusema kweli, ambalo mimi binafsi limenishtua sana. Kwa hivyo nikalazimika kuwasiliana na wewe. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kama yeye mwenyewe atakueleza swala hili. Alizungumza pale Dr. William na kisha kumgeukia Teddy. Teddy, huyu hapa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye naamini sio mgeni kabisa kwako. Usipate mshtuko sana kumwona hapa. Huyu ndio mwenye nguvu na uwezo wa kukusaidia swala lako. Kwa hivyo bila hofu yoyote mweleze kila kitu bila kumficha. Karibu Teddy. Alizungumza vile Dr. William na Teddy alikuwa kidogo na kurekebisha koo lake na kisha alianza kuzungumza. Mr. Salvatori, naamini kabisa kwamba mpaka sasa umeshafahamu kwamba niko katika kikundi cha Chita ambacho kwa siku za hivi karibuni tumekuwa na operesheni kubwa sana ya kumtafuta Dastani Mwaikambile kwa kila uwezo tulionao. Nitakueleza hapo mbeleni Chita ni akina nani na nini malengo yao na shughuli zao pia. Katika harakati za kumtafuta Dastani tulifanikiwa kumpata Dr. William ambaye ni rafiki wa karibu sana na Dastani, na tulitegemea kupata taarifa za kutosha kuhusu Dastani kutokea kwake. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa kama hivyo ambavyo tulikuwa tumetarajia. Hatukuweza kabisa kupata chochote kutokea kwa Dr. William licha ya kuteswa sana. Mkuu wetu alitoa amri ya kwamba Dr. William auawe. Mimi binafsi kusema kweli kabisa niliumia sana, kwa sababu nilikuwa naamini kabisa Dr. William hakuwa na kosa na anakwenda kuua watu bure. Kwa hivyo nikalazimika kumwomba sana Noah, kiongozi wetu, asipate kumuua Dr. William. Noah akanipatia sharti la kwamba nifanye kila kitu ambacho naweza ili kusudi Dr. William anieleze kuhusu Dastani alipo, na kama itafika asubuhi Dastani hajapatikana basi Dr. William atauawa. Nilianza kufanya kazi na Dr. William katika ofisi yangu, ndipo nikafahamiana naye vizuri na tukajenga aina fulani ya urafiki. Ghafla usiku ule tulivamiwa na Dastani na kisha nikachukuliwa mimi kama mateka.
Dr. William akanisaidia sana kunitetea kwa wenzake wasinitesi ama kuniua. Alikuwa anasimulia vile Teddy. Alinyamaza na kumeza mate na kisha aliendelea. Mara baada ya kutekwa vile sasa wenzangu kule nyuma walipata kugundua mahali ambako nilikuwepo, akaja kunikomboa. Na kabla wenzangu hawajafika kunikomboa, Dr. William akanifuata kule chumbani. Akanieleza maneno machache tu, lakini yalikuwa ni maneno mazito sana kusema kweli, ambayo nilikuwa na kuyatafakari kwa kiasi kikubwa, ambayo nilikuwa na kuyatafakari na kwa kiasi kikubwa sana yamepata kunifumbua macho. Alinieleza kwamba Chita sio mahali pangu na hapanifai kabisa. Kusema kweli nilitafakari sana maneno hayo na kuona kwamba maneno hayo ni kweli yana ukweli. Aliniambia kwamba kama nitahitaji msaada basi atakuwa tayari kunipatia. Na bila uoga wote akanipatia nambari zake za simu ambazo nitatakiwa kuwasiliana naye pale ambapo nitakuwa nahitaji. Asubuhi ya siku ambayo ilikuwa inafuata tulipata taarifa kutoka kwa rubani ambaye aliendesha ndege waliopanda Dastan na Salha usiku kwamba Dastan yuko Arusha. Kikosi cha Chita zaidi ya 10 walikwenda Arusha kwa ajili ya kumkamata Dastani. Na ni kweli kabisa walifanikiwa kumfahamu na wakamwekea mtego mkali kusudi waweze kumkamata. Mimi sasa ikabidi niwasiliane na Dr. William na tulifanikiwa kumsaidia Dastani kukwepa mtego ule wa Chita. Alikuwa anazungumza vile Teddy. Tunashukuru sana Teddy kwa msaada ule mkubwa kusema ukweli. Alizungumza vile Waziri Salvatori. Teddy alitikisa kichwa na kisha aliendelea kuzungumza. Mara baada ya mtego ule sasa kuvurugika na kushindwa kabisa kumpata Dastani, mmoja kati ya Chita ambaye anaitwa Queen, ambaye anaweza kusema kwamba ni mwanafunzi wangu, aligundua kwamba mimi nilikuwa nahusika na jambo lile la kumsaidia Dastani, japo hakuwa na ushahidi. Aliwaeleza wenzake jambo hilo na watu wakamkatalia kabisa kwa sababu walikuwa wananiamini mimi. Na mimi nikazipata taarifa hizo kutoka kwa kijana mmoja ambaye aliomba na Queen anichunguze nyendo zangu mimi. Mara baada ya kupata taarifa hizo sikupoteza muda. Nikaona kwamba njia pekee ya kulimaliza swala hili ni kumwondoa kabisa Queen. Nikamwomba mtu wangu wa karibu kabisa ambaye anaitwa Jeff, ambaye naye yuko kule Arusha, amuue kabisa Queen. Ni kweli kabisa akakubali na kumuua. Mkuu wetu Noah hakuridhika kabisa na kifo cha Queen. Kwa hivyo akataka uchunguzi ufanywe haraka sana kubaini sababu ya kifo cha Queen ni nini. Queen aliuawa kwa sumu, kwa hivyo mwili wake ukapelekwa katika hospitali kwa ajili ya uchunguzi. Jeff akanipigia simu na kunieleza. Ndipo sasa mimi nikafanya maamuzi magumu sana. Nikamwelekeza kwamba awaue wenzake wote walioko kule Arusha. Jeff ni kweli kabisa alifanya kama hivyo ambavyo nimemwelekeza. Alianza kwanza na kumuua Noah ambaye ndiye mkuu wetu wa Chita. Alipomuua Noah akaenda pia kwa wenzake nao pia akawaua kwa gesi ya sumu. Kikosi karibia chote kilichokwenda Arusha kimeteketea kasoro mtu mmoja tu ambaye hana madhara yoyote. Alikuwa anazungumza vile Teddy na kisha alinyamaza na kumeza mate. Waziri Salvatore alitoa kitambaa na kisha akavua miwani na kufuta jasho pembeni ya macho. Mara baada ya kufanya mauaji haya makubwa sasa hivi sasa mimi pamoja na mwenzangu Jeff tuko kwenye hatari kubwa sana. Na ndio maana nikawasiliana na Dr. William kuomba msaada wake. Chita ni kikundi cha hatari mno kusema kweli, zaidi ya vile ambavyo nyinyi mnafikiria. Na kutupata sisi watu wawili sio kazi ngumu kabisa kwao. Japo ni kweli kabisa tumemuua Noah ambaye anaweza kusema kwamba ndiye roho ya Chita, lakini kila mtu katika kundi hili ana uwezo mkubwa sana wa kufanya jambo lolote. Kwa hivyo mimi pamoja na Jeff tuko katika hatari kubwa sana, tunahitaji msaada wenu. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Waziri Salvatore akainamisha kichwa chake na kutafakari kwa muda na kisha alizungumza. Kusema kweli kabisa nashindwa niseme kitu gani kwa yote ambayo umenieleza hapa. Nashindwa kama nikupatie pole ama nikupatie hongera kwa hili ambalo umelifanya. Unahitaji nikusaidia kitu gani Teddy? Nilikuwa nahitaji msaada wa mambo mawili. Kwanza kabisa ni Jeff. Kwa hivi sasa Jeff yuko huko jijini Arusha, amejihifadhi katika hoteli moja hapo jijini. Kwa hivyo anahitaji kuwa sehemu salama kabisa. Anahitaji kuondolewa haraka sana Arusha kabla hajajulikana mahali alipo. Alikuwa anazungumza vile Teddy na kisha alinyamaza na kuvuta pumzi ndefu na kuendelea kuzungumza. Lakini pili, kitendo cha kuwaua watu zaidi ya 10 ni tangazo la vita kabisa. Kwa hivyo ili mimi, Jeff, Dastan, Dr. Willy pamoja na wengine wote tuendelee kuwa salama, basi kuna jambo moja tu la kufanya hapa.
Nalo ni kukifuta kabisa kikundi chote cha Chita na watu wake wote. Wanapoongelea kufuta kikundi kama Chita, unaongelea vita kali sana, kwa sababu watu walio nyuma ya kikundi hiki ni watu wazito sana kusema kweli. Usipate tabu kunieleza kuhusu Chita kwa sababu tayari mimi najua kila kitu kuhusu hiki kikundi. Mimi najua kundi hili liko na malengo gani na hata nguvu yake mimi najua vizuri kabisa. Na ndio maana unaona hata jasho linatoka mara baada ya kusikia maneno uliyotamka hapa Teddy. Hili ni jambo zito sana kusema kweli, na ni jambo la hatari kubwa sana kwako na kwetu sote pia. Hata hivyo nakupongeza sana kwa maamuzi haya makubwa ambayo umeyachukua. Inahitaji ujasiri wa aina yake kufanya maamuzi makubwa kama haya ambayo umeyafanya, na nakuahidi kwamba tutakuwa pamoja na wewe. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Salvatore. Nashukuru sana Mheshimiwa. Nashukuru sana Mr. Salvatore. Alizungumza vile Teddy. Waziri Salvatore alimtaka Dr. William atoke kidogo azungumze chemba. Walikwenda katika chumba cha mazungumzo ya faragha ambacho kiko ndani ya nyumba ile. Dr. William, mambo ambayo Teddy amezungumza ni mambo mazito sana. Kwanza, awali ya yote, unamwamini kweli huyu mwanamke? Aliuliza vile swali Waziri Salvatore. Mimi namwamini ndiyo Mr. Salvatore. Mimi pamoja na yeye tumekutana katika mazingira magumu sana, ambayo naweza kusema kwamba ni Mungu peke yake ndiye ambaye alipanga mimi na yeye tukutane. Nilikuwa nakwenda kuuawa kabisa Mr. Salvatore, lakini huyu mwanamke ndiye ambaye alinisaidia nikanusurika kuuawa hadi pale Dastani alipokuwa amekuja kunikomboa. Ni vipi kama ilikuwa ni janja yao tu ili kusudi ionekane kama huyo mwanamke ndiye ambaye amekuokoa wewe na aweze kukuchota mawazo akajenga ukaribu na wewe na kujua mambo yako mengi? Unajua ulifanya kosa kubwa sana kumkaribisha hapa pia. Hakupaswa kabisa kujua mahali unapoishi. Huyu anaweza kuwa ni mtego sana, na yote anayosema yanaweza yasiwe kweli kabisa, Dr. William. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore. Kwa namna ambavyo tumekuwa tunazungumza kutoka siku ya kwanza kabisa, huyu mwanamke hawezi kabisa kudanganya Mheshimiwa Waziri. Mimi ndiye ambaye namjua Teddy vyema kabisa kuliko nyinyi nyote hapa, na katu hawezi kabisa kuzungumza uongo mbele yangu. Amehatarisha maisha yake na kuokoa maisha ya Dastani. Unadhani jambo alilofanya ni jepesi? Lakini kama hilo halitoshi, bado tu anaendelea kuhakikisha tunakuwa salama wote. Wewe Mheshimiwa Waziri, inawezekana unazungumza haya kwa sababu hujaingia katika mikono ya Chita. Na unajua vizuri kabisa Chita, Dr. William. Salvatore alimkatisha vile Dr. William. Labda pengine utakuwa unajua kwa kuwasikia tu na sio kwa kuingia katika mikono yao. Mimi nimeingia katika mikono yao na najua vizuri kabisa kile ambacho anazungumza Teddy. Chita sio binadamu wa kawaida wale. Ni mashetani kabisa. Jengo lile ambalo unalijua wewe kama ofisi yao, usithubutu kabisa kuingia ndani. Ile ni jehanamu kabisa ya duniani ile. Ukiingizwa pale sio rahisi kabisa kutoka ukiwa mzima. Kuna mateso ambayo hujawahi kabisa kuyaona katika dunia hii utayaona pale. Kwa hivyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, msikilize Teddy anachosema na umsaidie. Usiwe na wasiwasi wowote kuhusu yeye. Kama huwezi kumwamini basi niamini hata mimi. Alikuwa anazungumza vile Dr. William. Waziri Salvatore alifikiria kidogo kwa muda na kisha alizungumza. Mimi nitamsaidia. Lakini Dr. William, naomba ujue kabisa kwamba hii ni vita mbaya sana ambayo anaianzisha kwa sababu kiongozi mkuu wa Chita ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Enoch. Kwa hivyo hii sio vita ndogo hata mara moja. Kupambana na Chita maana ni kwamba unapambana na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo naona jinsi gani vita hii imekuwa ni kubwa sana ambayo Teddy anataka kutuingiza na sisi. Lakini hata hivyo hatuna namna zaidi ya kumsaidia tu kwa sababu naye aliweza kumsaidia sana Dastani. Bila yeye hivi sasa tungekuwa tumeshampoteza Dastani. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri. Unasema kwamba Chita ni kikundi cha Mheshimiwa Rais Dr. Enoch? Aliuliza vile swali Dr. William kwa sauti ya mshangao. Waziri Salvatore alitikisa kichwa kukubaliana naye. Dr. William, hakuna muda wa kupoteza hapa. Twende kwa Teddy mara moja. Alizungumza vile Waziri Salvatore na kisha wote walitoka na kuelekea sebuleni ambako alikuwa amemwacha Teddy. Vipi jamani, nyote mko sawa?
Teddy aliwauliza vile Salvatore pamoja na Dr. William mara baada ya kuwatazama nyuso zao. Ya, tuko sawa kabisa Teddy, usijali, alijibu vile Dr. William. Teddy, naweza kusema kwamba nimewapokea vizuri kabisa maombi yako na nitakusaidia. Kwanza kabisa tutaanza kwa kuhakikisha kwamba Jeff ambaye yuko Arusha anakuwa salama kabisa. Na mara baada ya hapo ndipo sasa tutaanza kushughulikia suala hilo la pili la kukifuta kabisa kikundi cha Chita. Hii ni vita kubwa sana na italazimu kuwa na mikakati mikubwa zaidi. Bado tunaendelea kuwa na mazungumzo zaidi. Naomba nielekeze mahali alipo Jeff ni wapi huko Arusha, alafu nitaelekeza watu wangu kule Arusha wamchukue na kumpeleka katika sehemu salama. Alikuwa anazungumza vile Waziri Salvatore. Teddy akampigia simu Jeff na kisha kumuuliza hoteli ambayo alikuwa amechukua chumba. Na vipi kuhusu wewe? Una uhakika kwamba uko salama? Aliuliza vile swali Waziri Salvatore. Kwa sasa mimi naweza kusema kwamba bado niko salama, lakini siwezi kuwa salama kwa muda mrefu. Nini mikakati yako? Unarudi tena kule kwa Chita au? Aliuliza vile swali Salvatore. Ndio, lazima nirudi kule. Ili kusudi kuimaliza Chita tunatakiwa kuipiga kutokea ndani na nje pia. Mimi nitashambulia kutokea ndani na ninahitaji msaada kutokea nje. Na tutazungumza zaidi hilo jambo, lakini kwa sasa naomba nisaidie Jeff awe salama kwanza. Alizungumza vile Teddy. Basi sawa Teddy, mimi nitakusaidia. Jeff atakuwa sehemu salama kabisa na alafu tutakutana kwa mazungumzo rasmi kabisa kuhusiana na mkakati wa pili wa kukiondoa kabisa kikundi cha Chita. Kile ambacho nakuomba kwa sasa ni kwamba kuwa makini sana, na sekunde yoyote unapohisi hatari basi wasiliana na sisi na tutakusaidia. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Waziri Salvatore na kisha kuinuka, aliwaaga na kuondoka zake. Siku hii hakuwa ametumia gari lake la serikali ambalo huwa anatumia waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Hili ambalo alikuwa ametumia siku ya leo lilikuwa na vioo vyeusi kabisa ambalo sio rahisi kabisa kuonekana akiwa ndani. Hakuwa ameongozana na dereva wala mlinzi yoyote. Akaingia kwenye gari na kisha kuondoka zake. Akiwa kwenye gari alichukua simu na kisha kuzitafuta namba za Kamerita na kisha alimpigia. Halo Salvatore. Alizungumza pale Kamerita mara baada ya kupokea simu ya Salvatore. Naam Kamerita, vipi habari za Arusha? Wanaendeleaje vijana? Huko ni kwema kabisa Salvatore, na vijana wanaendelea vizuri kabisa. Vizuri. Sasa tutazungumza zaidi baadaye, lakini kwa sasa kuna maelezo nataka niyatoe. Nataka Salha aende Lion King Hotel chumba nambari 96, akamchukua mtu mmoja anaitwa Jeff. Ataungana nao hapo katika makazi yao hadi pale ambapo atakapotoa tena maelekezo zaidi. Jeff? Ni nani huyo Jeff, Salvatore? Aliuliza vile swali Kamelita. Huyu anatoka kwenye kikundi cha Chita ambao walikuwa hapo Arusha wakimtafuta Dastani. Kuna jambo limetokea na wamesambaratika wote, kwa hivyo huyu Jeff yuko upande wetu sisi. Ni mmoja kati ya watu wale ambao walimsaidia Ivan. Kuna jambo kubwa sana ambalo linaendelea, nitawaeleza baadaye, lakini kwa sasa Salah afanye kama hivyo ambavyo nimeelekeza. Aende sasa hivi kumchukua Jeff hapo hotelini na kumleta katika makazi yao na kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Alizungumza vile Waziri Salvatore na kukata simu. Tukielekea sasa huko Arusha, Salha ni kweli kabisa aliwasili katika hoteli ya King Lion. Aliegesha gari na kisha kushuka, na kisha kwa mwendo wa taratibu na wa tahadhari kubwa aliingia ndani ya hoteli hiyo na moja kwa moja alielekea kwenye chumba nambari 96. Alitazama pande zote kama kuna mtu alikuwa anamfuatilia na kisha aligonga mlango. Mara baada ya sekunde kadhaa mlango alifunguliwa na kijana mmoja akajitokeza. Hai, alizungumza vile Salha. Hai, alijibu vile huyu kijana, na huku alikuwa anamtazama Salha kwa macho ya wasiwasi kweli kweli. Ni Jeff siwe? Salha akauliza vile. Wewe ni nani? Nimetumwa kuja hapa kukuchukua, alizungumza vile Salha na kisha kumstua kweli kweli Jeff. Nani kakutuma kuja kunichukua? Aliuliza vile swali Jeff. Come on Jeff, mimi sihitaji maswali mengi. Kama uko tayari kuondoka basi jiandae kusudi tuondoke. Alikuwa anazungumza vile Salha. Jeff alifungua mlango na kisha kuchukua simu na kumpigia Teddy.
Hello Teddy, naona kuna mwanamke mmoja amefika hapa hotelini anasema kwamba ametumwa kuja kunichukua, una taarifa zake? Oh sorry Jeff, sikuwa nimekueleza kuhusu jambo hilo. Ndio niko na taarifa zake, mfuate kule ambako anakupeleka, sawa? Basi sawa, asante, alijibu vile Jeff na kisha kukata simu. Alichukua bastora na vitu vyake vichache na akatoka. Tuondoke sasa, alizungumza vile Jeff na kisha kumfuata Salha, wakaondoka mpaka kwenye gari ambalo walikuwa wamekuja nalo. Waliingia ndani ya gari na kisha kuondoka pale hotelini. Tunaelekea wapi? Aliuliza vile swali Jeff. Tunakwenda sehemu salama tu, wala usijali. Unafahamiana na Teddy? Aliuliza vile swali Jeff. Jeff, mimi wasipende kabisa maswali, alizungumza vile Salha, na safari ilikuwa inaendelea tu kimya kimya mpaka walipofika Njiro katika makazi ya Sarha. Jeff alikaribishwa sebuleni ambako alikuwepo Kamelita. Madam Kamelita, huyu hapa ni Jeff, ndiye ambaye Mr. Salvatore ameelekeza nikamchukua hotelini. Sarha alifanya utambulisho vile. Jeff, huyu hapa ni Madam Kamelita. Karibu sana Jeff, jisikia huko nyumbani eh? Hii ni sehemu salama kabisa, sawa? Alizungumza pale Madam Kamelita, na huku alikuwa anapiga hatua kuelekea chumbani kwake ambako alikuwa ameandaliwa. Nashukuru sana Madam Kamela, alizungumza pale Jeff. Ni Madam Kamelita eh? Salha akamrekebisha pale Jeff. Jeff alisha kutabasamu na mara akatukia Dastan, na huku alikuwa anatembea taratibu. Oh, karibu sana ndugu, alizungumza pale Dastan. Nashukuru sana, Jeff alijibu vile. Tumeelekezwa kuja kukuchukua na kukuleta hapa na kuhakikisha kwamba uko salama. Ni kwa nini uko peke yako, wenzako wako wapi? Aliuliza pale Dastan, na Jeff alikuwa anashangaa. Unafahamu kuhusu sisi au? Aliuliza vile Jeff kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao kweli kweli. Ndio, sisi tunaojua vyema kabisa, kwa hivyo nataka nieleze kwa nini uko hapa, aliuliza vile swali Dastan, na Jeff alibaki kimya. Salha, una uhakika kwamba hamkuwa mnafuatiliwa wakati mnakuja huku? Inawezekana kwamba huu ukawa ni mtego wao wakitaka kujua mahali tulipo ni wapi, alikuwa anazungumza vile Dastan. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anatufuatilia. Okay, sawa, tueleze sasa bwana Jeff, kwa nini uko hapa na wenzako wako wapi pia? Wanafahamu kama uko hapa wewe? Alikuwa anauliza pale maswali Dastan kwa macho makali kweli kweli. Jamani, mimi naombeni msio na wasiwasi kabisa na mimi hata kidogo. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuleta hatari kwenu, bali niko hapa kwa sababu nzuri kabisa. Wenzangu hawajui kabisa kama mimi niko hapa, alikuwa anajibu vile bwana Jeff. Hawajui kama uko hapa? Aliuliza pale swali Dastan. Wenzangu wote hawapo tena, kiufupi wamekufa wote. Dastan pamoja na Salah walitazamana kwa mshangao kweli kweli mara baada ya bwana Jeff kuzungumza vile. Wenzako wote wamekufa? Nani kawaua na ni kwa nini amefanya hivyo? Mimi ndiye ambaye nimewaua, alijibu vile Jeff, na watu walibaki midomo wazi. Umewaua wenzako kwa sababu gani? Nimefanya hivyo kwa sababu maalum tu, alijibu vile Jeff. Jeff, tumekuleta hapa na tutakulinda sawa kwa kila namna ambavyo tunaweza, lakini tunataka maelezo yenye kujitosheleza kwa nini umewaua wenzako wote, aliuliza vile swali Dastan. Hakuna pombe yote hapa jamani, samani lakini, aliuliza vile swali Jeff. Hapa hakuna kilevi chochote ambacho kinaruhusiwa ndani ya nyumba hii, alizungumza vile Sala. Hii ni sehemu gani kwani jamani? Ni gerezani ama? Aliuliza pale swali Jeff. Hilo ni sharti ambalo lazima ulikubali ukitaka kuishi ndani ya nyumba hii. Hakuna kinywaji chochote ambacho kinaruhusiwa humu ndani, wala kuvuta aina yoyote ile ya sigara, alikuwa anazungumza pale Sara. Samahani sana jamani, lakini lazima nitafute angalau hata chupa moja tu ya pombe. Kichwa changu ni kizito sana, lazima nipate kinywaji, alikuwa anazungumza vile Jeff, na kisha alitoa mkebe uliojaa sigara. Alitoa moja na kisha kuweka mdomoni. Alitoa kiberiti na kabla hata hajaiwasha, Salha akamwahi na kisha kumnyang'anya kiberiti kile. Haujasikia kile ambacho nimekueleza hapa Jeff ama?
Ni kwamba ndani ya nyumba hii huruhusiwi kabisa kunywa kilevi chochote ama hata kuvuta aina yoyote ya sigara. Lakini mimi siwezi kabisa kuishi bila kunywa wala kuvuta. Na kama hamna furaha na mimi kuwa hapa, basi naomba mniondoe tu hapa. Alikuwa anazungumza pale Jeff, na huku alikuwa anachukua kiberiti kutoka kwa Salaha na kuanza kuvuta. Sarah akamwangalia kwa hasira kweli kweli. Jamani, naombeni mnivumilie kwa sababu niko hapa kwa muda mfupi tu na kisha nitaondoka. Alikuwa anazungumza pale Jeff. Jeff, tumepewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Kwa hivyo kuanzia sasa wewe ni jukumu letu sisi. Utapata kinywaji ambacho unakihitaji na uko huru kuvuta sigara unayotaka. Lakini nataka unieleze kwa nini umewaua wenzako wote. Aliuliza pale swali Dastani. Jeff alipuliza moshi mwingi mdomoni na kisha akaomba chombo cha kuwekea majivu ya sigara na kisha alizungumza. Tulikuja Arusha kwa lengo la kumtafuta mtu mmoja, lakini hatukufanikiwa kabisa kumpata mtu huyo kwa sababu alitutoroka. Kuna mtu wangu wa muhimu sana anaitwa Teddy, ambaye amezushiwa kwamba alihusika katika kuvuruga operesheni yetu yote isifanikiwe. Na ili kumsaidia nikalazimika kumuua mtu ambaye alianzisha huo uongo. Nilimuua kwa sumu na mkuu wetu akaamuru kwamba mwili wake ufanywe uchunguzi kujua amekufa kwa sababu gani. Na endapo kama uchunguzi ule ungefanyika, basi ingebainika kwamba mimi ndiye ambaye nilimuua huyo mtu. Kwa hivyo ningeuawa na kumweka pia katika hatari rafiki yangu Teddy ambaye mimi nilimsaidia. Kwa hivyo kitu pekee cha kufanya ili kusudi kuwa salama ilikuwa ni kuwaua wenzangu wote, na ndivyo nilivyofanya. Wenzangu wote wamekufa na Teddy akanipatia maelekezo nikachukua chumba katika hoteli atanisaidia ili kusudi niweze kuwa salama. Baadaye ndipo alipokuja Salha hapa na kunichukua akanileta hapa. Nyinyi kwani mnafahamiana na Teddy? Aliuliza pale swali Jeff. Dastan pamoja na Salha walitazamana tu. Ndio, tunafahamiana naye. Teddy ni rafiki yetu na ametuomba tukusaidie. Kwa hivyo usijali kwa sababu hapa uko salama kabisa. Alikuwa anajibu vile Dastani. Kwani jamani nyinyi ni akina nani? Aliuliza vile swali Jeff. Jeff, nadhani ingekuwa ni vizuri kama ungeenda kupumzika kwanza kwa sasa, wakati tunasubiria utaratibu mwingine kutoka kwa rafiki yako Teddy. Salha muonyeshe Jeff chumba atakachopumzika Alizungumza vile Dastani. Lakini niko na njaa jamani, kwani hakuna chochote cha kula hapa ndani? Aliuliza vile Jeff, na Salha akamtaka amfuate. Alimwonyesha chumba chake cha kulala na kisha alimpeleka jikoni akamwandalia chakula. Asante, alizungumza vile Jeff, na Salha alitoka na kumwacha Jeff alikuwa anakula na kurejea kule sebuleni. Alichokisema Jeff umekiamini? Aliuliza vile swali Dastani. Nilikuwa namtazama machoni wakati anazungumza. Inawezekana kabisa kwamba kile ambacho anazungumza ni cha ukweli, alijibu vile Salha. Ni kwa nini sasa Teddy aliamua kutusaidia na huku alikuwa anajua kabisa kwamba anajiweka katika hatari? Na wenzake tayari walikuwa wameshaanza kumuhisi kwamba anahusika katika kuvuruga mpango wao wa kuniteka mimi. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba maisha yake yako katika hatari kubwa sana. Na mpaka sasa bado sijaelewa kabisa mambo anayoyafanya. Kwanza kabisa amewasaliti wenzake wote, na pili akaua wenzake wote waliokuja Arusha kunitafuta mimi. Ni kwa nini Ted anafanya hayo yote? Kuna haja kubwa sana kupata maelekezo ya kina kutoka kwa Salvatore ambaye naamini kabisa kwamba tayari ameshaonana na Teddy, na ndio maana ametoa maelekezo haya ya kwenda kumchukua Jeff pale hotelini na kumleta hapa. Alikuwa anazungumza pale bwana Dastani. Na inamaanisha kwamba Teddy yuko katika upande wetu kwa sasa? Aliuliza pale swali Sala. Nahisi itakuwa hivyo ndio, kwa sababu ameweza kuwasaliti wenzake wote na kutusaidia sisi. Na vile vile amediliki hata kuua wenzake wote waliokuja Arusha kunitafuta mimi. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba Teddy yuko upande wetu sisi. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Nenda kamtafutie mvinyo mkali kwanza bwana Jeff, na kisha tutazungumza naye baadaye. Naamini kabisa kwamba atatueleza kila kitu kuhusu wao ni akina nani na shughuli zao ni zipi pia. Tutaufahamu mtandao wao wote. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Lakini Dastani, hii ni sheria ya nyumba hii kwamba hakuna kilevi chochote ambacho kinaruhusiwa. Alikuwa anazungumza pale Sala. Sala, fanya hivyo mara moja tu please.
Hebu mtafutie kinywaji kusudi afurahie tu, alizungumza pale Dastani. Basi sawa Ivan, nitafanya hivyo kwa kuwa umeniomba tu, lakini mimi kusema kweli sipendi kabisa. Alikuwa anazungumza pale Salha na kisha kutoka kwenda kumnunulia Jeff mvinyo. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam Tanzania, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Salvatore Augustine alipotoka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Dr. William akarejea moja kwa moja ofisini kwake. Kusema kweli kuna vita kubwa sana inakuja mbele yetu, na hatuna chaguo lolote zaidi ya kupigana tu kwenye hiyo vita. Na hiki ambacho amefanya Teddy naamini kabisa kwamba ni mpango wa Mungu wa kuhitimisha kikundi cha Chita ambacho kimekuwa ni nguzo kubwa sana ya Rais Dr. Enoch. Na kama tukiamua kuingia katika vita hii tutakuwa tunapambana na nguvu kubwa sana ya Mheshimiwa Rais. Swala hili halikuwa katika mipango yetu kabisa, lakini limejitokeza na hatuwezi kabisa kuliacha. Tayari Teddy amekwisha tuingiza katika hili jambo, kwa hivyo lazima tupambane nalo tu. Wacha kwanza niwasiliane tu na Dr. Mboki hapa. Alikuwa anawaza vile Waziri Salvatore na kisha kumpigia simu Dr. Mboki ambaye huyu sisi tunajua kwamba ni mke wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Enoch. Je, Dastani ataweza kumwokoa Matayo Mulumbi na kujua siri iliyopo chini ya kapeti mpaka Matayo Mulumbi pamoja na Dr. Alfredo Kitu alikuwa anaandamwa na Mheshimiwa Rais? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 15. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.